A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina nabiyina Muhammad wa alihi tayyibin at-tahirin. Amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wanafunzi wapenzi waumini, leo tumeanzisha somo mpya na somo hili litakuwa jina lake ni Ahkam. Somo hili linatusaidia kwa sababu ni muhimu sana, linatusaidia kuweza kujua hukumu za Mwenyezi Mungu juu yetu sisi Waislamu, ili tuweze kutekeleza mambo ambayo Mwenyezi Mungu ametuwekea, ambayo tunatakana kutekeleza siku baada ya siku. Yaani kila siku kuna mambo ambayo tunatakana kutekeleza ambayo Mwenyezi Mungu ametuwekea sheria. Uislamu, kwa sababu dini ya Uislamu ni dini ambayo imekamilika, hakuna mahala ambapo imemwacha binadamu bila mwelekezo, na imetuwekea katika ulaji, katika kulala, katika kutembea, katika mambo yote, mavazi yote, imetuwekea mafunzo na maelekezo ili tuweze kuishi katika maisha mazuri. Lengo la Uislamu ni kuletea binadamu saada, yani mafanikio katika maisha ya hapa duniani na huko akhera. Sasa tukianza kuzungumzia somo letu, tutazungumzia mambo kadhaa. Jambo la kwanza ambalo tunaanza kuzungumzia linaitwa taklid. Alafu tutakuja pia tuzungumzie kuhusu aina za hukumu, ziko aina ngapi? Alafu kisha tutakuja kujua Uislamu umejengeka kwa mambo yapi, yani kuna mambo ambayo ndiyo yamejenga Uislamu ambayo yanaitwa usuludini, furuudini, akhlaki. Vitu hivi tutakuja kuvielewa kwa undani. Sasa katika kikao hiki cha kwanza au tuseme katika somo la kwanza, somo la kwanza linabeba mambo haya ambayo tumetaja kwa ufupi. Ama taklidi, na kabla ya kuzungumzia kuhusu taklidi, mwanzo tuelewe hili somo lina majina yapi. Hili somo, kwa sababu katika Uislamu kuna elimu tofauti tofauti. Kuna elimu ambazo zimepatiwa majina, kama vile tukirudi kwenye masomo ya kisasa kuna somo la historia, kuna somo la jiografia, kuna somo la nini, kwa mfano biolojia na mengineo. Ama katika Uislamu kuhusiana na dini kuna elimu tofauti tofauti. Kuna elimu inaitwa elimu ya tafsiri ya Qur'an, ndio uweze kuijua Qur'ani na kuifahamu maana yake. Kuna elimu ambayo inaitwa elimu ya akhlaq, ambayo inatusaidia kuweza kujua akhlaq au tabia njema. Kuna elimu ambayo inaitwa alfiqhu, ambayo sasa ndio tunasoma. Hii ni kama mifano. Sasa ili somo ambalo tunasoma tunalipatia au linaitwa jina la ilmu ya ahkam. Ilmu ya ahkam, yani kuweza kujua sheria na ahkam zile Mwenyezi Mungu ametuwekea. Ina jina lingine pia hutumika, elimu ya fiqhi. Hili pia ni jina ambalo linatumika, yani fiqhi ikikusudiwa masomo ambayo yanahusiana na sheria na hukumu za Uislamu. Hiyo kama nukta ya kwanza. Tukiingia sasa kwenye upande wa taklid. Taklid ni kitu gani? Neno taklid, tukirudi kwenye maana ya kilugha, yani neno hili tukienye kuangalia kwenye vitabu vya kamusi ya lugha ya Kiarabu, taklidi inatumika kwa maana ya nini? Ya kufuata, yani mtu kumfuata mwingine. Na hapa tunapoingia katika masomo ya fiqh au katika matumizi ya lugha ya kielimu au ya upande wa kielimu ya ahkam, mtu anayefanya taklid ni mtu ambaye anamfuata mtu ambaye anaitwa mujtahid. Mujtahid tutakuja kujua zaidi kumuhusu, ni mjuzi na mtaalamu wa ahkam na sheria za Uislamu. Sasa yeye anapokuwa anafuata mafundisho Na maagizo yake katika hukumu, basi huyu anafanya kitendo cha taklid. Kwa nini? Ni kwa sababu ya kuwa tukirudi kwenye Uislamu, Uislamu umegawanyika katika aina au sehemu tatu. Uislamu tunaweza kusema kwa lugha nyingine ni kwamba umejengeka kwa mambo matatu. Mfano wake Uislamu umefananishwa na mti. Mti una kawaida mizizi, mti una matawi, mti una matunda. Sasa vitu hivi vitatu ndio viko kwenye mti. Uislamu pia vile vile kama mti umefananishwa na mti, na una vitu ambavyo vinaitwa mizizi ya dini, na kuna vitu ambavyo vinaitwa matawi ya dini, na kuna vitu vingine ambavyo vinachukua mahala pa matunda, ndio yanaitwa akhlaq. Sasa hii vitu hivi vitatu tutakuja pia kuelezea ndani zaidi. Kwa upande wa mambo ambayo ni mizizi ya dini, mizizi ya dini ni mambo ambayo yanahusiana na imani, akida, itikadi za Uislamu. Na sehemu ya pili ambayo ni furuuddin au tuseme matawi ya dini, ni vitu ambavyo mtu anatakikana kutekeleza, ni matendo ya kila siku, ni vitu ambavyo vinahusiana na vitendo vyako, na vitu hivi au matendo haya yanahitaji nini? Yana hukumu ambayo kila moja inachukua hukumu yake, yaani kwamba unawajibika kutekeleza jambo hili au ni haramu kutekeleza jambo hili. Yaani hizi ni hukumu ambazo zinapata kila kitendo ambacho unatekeleza. Sasa kuzijua hizi hukumu, hukumu hizi zinapatikana ndani ya Qur'ani na ndani ya hadithi, yani maneno matukufu ya Mtume. Wakati Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipokuwepo hai, yeye alikuwa akifundisha na alikuwa akitoa hukumu hizi na kuzifafanua kutoka kwenye kitabu kitukufu cha Qur'ani na akifundisha watu. Baada ya yeye kuondoka na kuaga dunia, aliyechukua jukumu hili la kutoa hukumu na kuzichambua hukumu na kuzielezea watu kutoka kwenye kitabu cha Mwenyezi Mungu na kutokana na maneno ya Mtume walikuwa ni maimamu. Yaani imamu alichukua nafasi ya Mtume. Lakini baada ya kuwa maimamu wote walipokuja wa kwanza mpaka kufikia wa 11 walipouawa, wa 12, imamu wa 12, kwa vile alikuwa katika hali ya kutaka kuliwa, walitaka kummaliza kumua, Mwenyezi Mungu alimhifadhi, na kwa muda yuko katika hali ambayo inaitwa ghaiba. Ghaiba yani ni kwamba haonekani, yupo katikati ya watu lakini watu hawamtambui. Sasa wale ambao waliopatiwa jukumu la kuweza kutoa hizi hukumu kwenye kitabu kitukufu cha Mwenyezi Mungu na maneno matukufu ya Mtume ambayo ni hadithi, hakuna ambaye anayeweza isipokuwa mtu ambaye ni mtaalamu mjuzi kabisa, amefikia daraja ya juu ya elimu ambayo inaweza kunini, anaweza kufahamu misingi ya kuifahamu Qur'ani na misingi ya kuifahamu hadithi. Wao ndio wanaweza kutoa hukumu ya kuweza kuelezea. Sasa huyu mujtahid anapotoa maelekezo na mafunzo na hukumu zile ambazo ziko kwa kitabu na hadithi, akasema kitu fulani ni haramu, kitu fulani ni halali, kitu fulani ni wajibu. Hiki kitendo cha kutoa na sisi kufuata. Kwa hivyo kwa ufupi, taklid ni kumfuata mtu ambaye ni mtaalamu wa ahkam, mtu ambaye anaitwa mujtahid. Yani mujtahid amefikia daraja hiyo ya inayoitwa ijtihad au mujtahid. Ndio akishafika huyo ana uwezo wa kufanya nini? Wa kutoa hukumu. Kitendo hiki cha kutoa hizi hukumu na kuzichambua ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani na hadithi zake, kitendo hiki cha kutoa kinaitwa kitendo cha istimbat. Istimbat ni kitendo cha kuchambua kutokana na kitabu kitukufu na hadithi tukufu, akachambua na kutoa hukumu ya Mwenyezi Mungu. Kwa mfano kama sasa hivi akiulizwa, je, nyama ya kangaruu ni halali au ni haramu? Anakuambia subiri, anarudi kwenye kitabu, yani Qur'ani na hadithi za Mtume, na kwa misingi ile ambayo aliyofundishwa anaweza kujua ya kwamba kangaruu ni halali au ni haramu. Anakupatia hukumu, anakuambia kwamba kangaruu kwa mfano ni haramu. Sasa hii tunapofuata hiyo, hicho kitendo kinaitwa taklidi, na yeye ametekeleza kitendo, amefanya kitu cha kuchambua, hiki kinaitwa nini? Istimbat. Kwa hivyo tumeelewa kwa ufupi ya kwamba taklid ni kumfuata mujtahid, yani mtu aliyefikisha daraja ya juu ya utaalamu katika ahkam, hukumu na sheria za Uislamu, na ana misingi ya kuweza kutoa hukumu ndani ya Qur'ani na ndani ya hadithi, na akaweza kuelezea hukumu ya Mwenyezi Mungu kupitia kwa mambo haya. Hii ndiyo inayoitwa taklid. Tukienda kwenye marhala nyingine, vipi umuhimu wa kufanya taklid, au nini dalili ya kwamba ni lazima tumfuate mujtahid katika nini? Katika mambo ya fiqhi, katika mambo ya hukumu za Mwenyezi Mungu. Dalili gani? Dalili ni kwamba akili yenyewe ina hukumu. Hii ni dalili ya kwanza. Inahukumu akili ya kwamba mtu asiyejua anafaa kumuuliza asiyejua, ili akili yenyewe inakuambia. Kila mtu anahukumu na kukubali ya kwamba wewe maadamu hujui, huwezi kujielekeza na kujifanyia na kujiamulia mambo bila mwenyewe kujua, kwani ukifanya vile utakuwa unaharibu zaidi badala ya kuwa unatengeza. Wewe unawajibika kumfuata mtu asiyejua. Na katika elimu zote tunaona ya kwamba watu wote wanafuata wale wenye ujuzi katika nyanja ile. Tukirudi kwa upande wa elimu ya kwa mfano ya udaktari, wewe kwa vile si daktari, hauna ujuzi wa kujua dawa na matibabu, basi unamfuata yule ambaye ni mjuzi katika elimu ya udaktari ndio aweze kukuelekeza. Ukirudi katika mambo ya ukulima, unawatafuta wajuzi wenye tajruba, wenye ujuzi katika mambo ya ukulima, ndio akuelezea kwamba mmea huu unapandwa vipi, unakuzwa vipi, unaangaliwa vipi, ili usije ukaharibu mmea na mavuno yakawa yatakosa kutokea ipasavyo. Katika elimu zote kwa ufupi, na vile vile katika elimu hii akili inasema vile. Bali tukirudi kwenye Qur'ani, Qur'ani inatuamrisha, inatuambia ya kwamba fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, yani kwamba basi waulizeni wenye dhikri. Wenye dhikri yani ni wale ambao wenye ujuzi, wenye ilmu. In kuntum la ta'lamun, ikiwa nyinyi hamjui. Ikiwa hamjui, basi unawajibika kufanya nini? Kuwauliza wale ambao wanajua. Kwa hivyo akili na Qur'ani ina hukumu ya kwamba ni lazima tufanye, tuwafate na tuwaulize wale wanaojua, na kitendo hiki cha kuuliza na kufuata ndio kinaitwa kitendo cha taklid. Sasa kuna hukumu, maana jambo la pili au marhala ya pili au tuseme ya tatu. Marhala ya tatu ni kwamba tunataka kujua hizi hukumu katika Uislamu. Hukumu ziko aina ngapi? Hukumu ziko aina tano. Hukumu ambazo zinatuelezea kuweza kujua, ambazo ndio tunahitaji mujtahid atuelezee kuhusiana katika kila kitendo, yani kula, kunywa, kutembea, kulala, kuzungumza, hukumu yake ni nini? Kila moja iko na hukumu yake ambayo Mwenyezi Mungu ametuwekea. Kwa hivyo insha Allah katika kikao kingine tutakuja kuelezea kuhusu hizi aina za hukumu. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Masomo ya Ahkam sehemu ya kwanza. Ahkam ni nini? Ahkam ni mwenendo Na sheria katika vitendo vya maisha ya mwanadamu. Ahkam ndiyo fikhi na ndiyo sheria. Taklid. Taklid ni kufuata mtu mwingine ambaye ni mujtahid, mwenye elimu, mwenye uwezo wa kuzitunga sheria za Kiislamu. Ni nini dalili ya taklid? Dalili ni akili na Qur'ani tukufu na Sunna ambazo zinasema kwamba asiyejua aulize anayejua. Kwa hivyo taklid ni kufuata anayejua.